Tumevumilia, tumechoka. Naona humu ndani mna kazi ya kubadilisha vitu, mara ma TV, mara makochi, mara makabati, mara mafriji. Hivi ni dada yako? Tunataka mtoto.
Lakini mama, mbona hata maandiko yanasema ya kwamba kila kitu kina majira na nyakati?
Wewe unasema upande mmoja tu. Na aliposema mwende mkazane mkaujaza ulimwengu.
Mama,
Wewe! Sijazaa mgumba. Mwaka huu utatoka humu ndani.
Ni kweli umeumizwa oh. Ni kweli umekwazwa oh. Ni kweli umeumia oh. Usilie, yatosha sasa. Usilie, yatosha sasa. Mungu amejua shida yako. Mungu ameona machozi yako. Usilie, futa machozi yako. Usilie, futa machozi yako. Kwa kuwa Mungu amejua shida yako, anatengeneza njia. Usilie, kwa kuwa Mungu amejua shida yako, anatengeneza njia. Usilie.
Njoni kwangu msumbukao na wenye kulemewa, njoni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo na masumbufu ya dunia, na mizigo na masumbufu ya dunia. Mimi ndimi mchungaji wa kweli, na wajua kondoo wangu, tena nawapenda kondoo wangu. Njoni kwangu. Maneno haya katika Biblia takatifu, natamani yawe faraja kwako mpendwa, uliyeumizwa na kuvunjika moyo, uliyejeruhiwa na mambo ya dunia. Ni kweli umeumizwa, tena umekwazwa, yamkini na mtu wako wa karibu, lakini usilie.
Riziki yako. Je, ni hiyo kazi? Je, ni huyo mtoto? Je, ni huyo mchumba? Kama ni mtoto, Mungu alimpa Hana. Kama ni hiyo kazi, Mungu alimpa Petro. Kama ni mchumba, kwani hujui Yakobo, Mungu alimpa Raheli. Lipi hilo Mungu ashindwe? Jambo gani jamani Mungu ashindwe? Usilie, usilie, usilie. Amesikia.